Tunaendelea na simulizi yetu ya Nenda Salama ikiwa ni hatua yake ya 9, na kumbuka mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine. Kwa wewe ambaye bado hauja subscribe YouTube yetu, basi bonyeza neno subscribe ili tuweze kuenda sawa na sisi. Tunaweza kuendelea. Nakumbuka sehemu ya 9 ya Nenda Salama tuliweza kuishia pale ambapo Ulomi ameweza kufariki dunia na Anita ameweza kupoteza kumbukumbu baada ya kuanguka na kuzimia, na kuanguka kwake kulisababishwa na yeye baada ya kupewa taarifa za kufariki kwa Ulomi aliweza kupoteza kumbukumbu, na huku mzee wake tuliona kwamba alikuwa anafanya haraka ili aweze kumzika Ulomi ili aje arudi kwa mwanaye aweze kumtibia mwanaye aweze kupona, lakini mafikirio yalikuwa mengi kwenye kuweza kumwambia mwanaye kama mumewe ameweza kufariki dunia. Sasa tuweze kuendelea, tusimalize maneno, tuweze kuendelea na simulizi yetu hii ni Nenda Salama ikiwa ni hatua yake ya 9. Tunaweza kuendelea. Mzee Douglas alikuwa anajua kabisa binti yake Anita alikuwa anampenda sana Ulomi. Iwapo atamuona kwa mara ya mwisho akiwa anawekwa katika kaburi lake tayari kwa kuzikwa, huenda kuna kitu kingetokea. Kuna uwezekano mkubwa sana na yeye akapoteza maisha kama sio kupoteza fahamu. Ili kujiepusha na hilo, akaamua kufanya maandalizi ya kuzikwa kwa Ulomi haraka sana. Seba akiwa hana nguvu kabisa, mwili wake ukiwa dhaifu, huku akiwa katika mawazo mengi, akaamua kumpigia simu mama yake Julieta. Ndiyo, alikuwa hajui kama Ulomi amekufa. Yeye alikuwa anafahamu kuwa Ulomi yuko hoi bin taabani na amekimbizwa hospitali. Hello, habari yako mama? Kuna nini Seba? Hii simu ya heri kweli? Mama yake Julieta alimuuliza Seba. Alianza kuwa na mashaka, maana miongoni mwa watu waliompeleka hospitali Ulomi, yeye Seba alikuwepo. Naomba unisikilize mama. Nakusikiliza mwanangu. Kabla ya kusema chochote, akawa anaendelea tu kulia, kitu ambacho kilimpa mashaka sana mama yake na Julieta. Akamuuliza tena swali, unataka kuniambia Ulomi hayuko duniani? Yeah, hivyo ndivyo. Mama yangu we, jamani, da, yani. Mama yake Julieta aliishiwa kabisa maneno. Alikaa kimya huku simu ikiwa iko hewani kwa muda wa dakika moja nzima. Alikuwa haamini kabisa kwa kile alichokisikia kutoka kwa Seba. Hello? Hello? Mbona uko kimya? Seba alimuuliza swali mama yake Julieta. Ujue nashindwa kabisa kuamini. Hivi ni kweli Ulomi umeondoka mapema kiasi hiki? Unataka kuniambia umeamua kumfuata Julieta? Mama yake Julieta aliongea kwa hisia kali sana. Alikuwa anatia huruma kupita maelezo. Kwa hiyo msiba uko wapi? Alimuuliza. Msiba huko nyumbani kwake Masaki. Ni mahali ambapo yeye alikuwa anaishi na mke wake. Kutokana na tukio hili la ghafla, mke wake naye amepoteza fahamu. Kwa sasa hayuko katika chumba cha wagonjwa mahututi, sijui itakuwaje. Kuna vitu vinaniumiza sana moyoni mwangu. Jamani, kwa mimi nitafikaje huko? Usijali mama, wewe baki tu nyumbani kwa kuwa hali yako sio nzuri. Utakuja huku kuhani msiba mara baada ya mazishi yake. Unaweza kupata na tatizo lingine bure. Ukweli ndio huo. Naomba taarifa hizi mfikishie na baba. Basi sawa. Mama yake Julieta alimgeukia mume wake. Hivi unajua kama Ulomi hayuko duniani? Unasemaje wewe? Ndiyo maana yake. Nimepigiwa simu sasa na rafiki yake kipenzi aitwaye Seba. Kwa sasa mwili wa marehemu umetolewa hospitali na kupelekwa nyumbani kwake Masaki tayari kwa mazishi. Kama itawezekana, ni heri ukienda.
Da, yani nimeumizwa sana na taarifa hizi. Huyu alikuwa ni mtu muhimu sana kwetu. Naweza kusema amefariki kwa ajili ya binti yangu Julieta. Bila shaka ameamua kwenda kuishi naye huko, mbele yake, nyuma yetu. Hayo yalikuwa ni maneno ya baba yake mzazi Julieta aitwaye Mzee Tizelu. Baada ya taarifa hizi na safari ya kuelekea huko Masaki kwenye msiba ikaanza. Huko upande wa pili kila kitu kilienda sawa. Watu wengi walijitokeza msibani kwa Ulomi kwa kuwa alikuwa ni mtu wa watu. Mara ukafika muda wa mazishi, sanduku lenye mwili wa marehemu Ulomi lilitolewa ndani na kuwekwa mahali maalum kwa ajili ya watu kutoa heshima zao za mwisho. Hiki kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa Seba. Ilikuwa ni mara yake ya mwisho kuona mwili wa rafiki yake kipenzi Ulomi. Watu wakaanza kuhaga. Mara ukafika wakati wa yeye kwenda kuaga. La haula! Akiwa chini ya usaidizi wa Samaria Wema walikuwa wamemshika mkono. Seba alikuwa katika wakati mgumu sana, yaani alikuwa ameishiwa nguvu kabisa. Mara baba yake Julieta naye alifika, alikuta watu wakiwa katika hatua za mwisho kabisa za kutoa heshima zao. Alipotazama mbele yake alimwona Seba akiwa mbele ya sanduku lenye mwili wa marehemu Ulomi. Alimsikia Seba akifanya sala akisema, "Nenda salama kipenzi, hakika umekufa kifo cha kishujaa sana. Nina imani jina lako litakuwa limeandikwa kwa wino wa dhahabu." Watu wote walikuwa kimya wakimsikiliza yeye. Aliongea mambo mengi juu ya marehemu. Tena aliongea huku akiwa analia sana. Ikafikia hatua watu wakaenda kumtoa mahali pale na kuchukua mwili wa marehemu kwenda nao makaburini. Huzuni, simanzi na majonzi vilisikika mara baada ya sanduku la mwili wa marehemu Ulomi lilipowekwa kaburini. Seba aliumia zaidi kipindi ambacho lile sanduku lilipokuwa linafukiwa kwa udongo wa kutosha. Nilikuwa siamini kama muondoka kaka. Kwa sasa sina budi kuamini. Nenda salama kaka. Hii ndio ilikuwa kauli yake ya mwisho. Hatimaye Ulomi alizikwa na kuanza maisha mapya kabisa katika nyumba yake ya milele. Baada ya kumaliza mazishi, baba yake mzazi Anita alikwenda hospitali kumuona mwanaye. Kwa nini niko hapa baba? Ni kitu gani kinaendelea? Mpenzi wangu Ulomi yuko wapi? Maswali yale yalimuumiza sana baba yake. Je, atamjibu nini? Ni kitu gani kitatokea baada ya Anita kujua ukweli? Ungana na mimi katika sehemu ya 10 ya simulizi tamu na ya kusikitisha iliyokuwa inakwenda kwa jina la Nenda Salama. Kama haujaweza kusubscribe, hakikisha unaweza kusubscribe right now na kubonyeza alama ya kengele ili tuende sawa. Tukutane Nenda Salama sehemu ya 10.